Zari the Boss Lady amekuwa akitajwa na majarida mbalimbali yanayotunza rekodi za kuhusiana na mali za watu mbalimbali, tunasema net worth au vipi bwana, utajiri ambao mtu fulani anaumiliki. Sasa kwa mwaka huu 2022 jarida la Forbes wamemtaja Zari the Boss Lady kuwa ndiye mwanamke pekee tajiri kuliko wanawake wote East Africa, yani Afrika ya Mashariki. Yeye ndio tajiri kuliko wanawake wote ambao wewe unawafahamu. Anaumiliki utajiri wa dola za Kimarekani milioni 8.8 ambazo ni sawa na bilioni 16 za Kitanzania na ushee fulani hivi au vipi bwana. Anamiliki duka kubwa kabisa la kisasa la cosmetics kule Afrika Kusini, lakini pia anamiliki taasisi mbalimbali kama vile shule, lakini pia na taasisi mbalimbali za kijamii kule South Africa. Lakini anamiliki hoteli kubwa kabisa ya nyota 5 kule Uganda pamoja na shule mbalimbali. Yeye ndio CEO wa shule kadhaa pale Uganda au vipi bwana. Lakini pia anamiliki magari mbalimbali ya kifahari, magari yenye pesa, magari yenye gharama kubwa kinoma noma. Lakini unaambiwa gari ambayo ina gharama kubwa kuliko gari zote ambazo Zari anazimiliki ni hii inaitwa Mercedes Benz nyeusi, noma kabisa. Lakini pia inasemekana kuwa Zari ana pesa nyingi tu na mali nyingi tu za thamani ambazo hajataka tu kuziweka wazi, mali ambazo anazipata kutokea kwenye kazi yake ya muziki, lakini pia kwenye endorsement za makampuni mbalimbali ambayo yanamlipa pesa ndefu kabisa au vipi bwana. Lakini pia unaambiwa asilimia kubwa sana ya mali ambazo Zari anazimiliki ni zile ambazo aliachiwa na aliyekuwa mume wake Ivan Semwanga, ambaye alikuwa ni tajiri kinoma, mfanyabiashara mkubwa aliyekuwa anamiliki vyanzo vikubwa vya pesa kule nchini Uganda. Ivan amefariki mapema mwaka 2016 huku akiacha kila kitu, mali na kila kitu ambacho alikuwa anakimiliki chini ya uongozi na uangalizi wa mke wake Zari. Kitu ambacho of course tuliona ndugu wa Ivan walianza kuzipambania zile mali kuzipata na mambo yakawa ni mengi sana, lakini kwa sababu kulikuwa na document mbalimbali ambazo zilikuwa zimeandikwa na zimeelekeza kwamba hizo mali ni nani ambaye atazichukua, hawakuweza kufanikiwa kitu, so walitoka kapa. Na jina lake la The Boss Lady linatokana na maisha yake ambayo anayaishi, maisha ya luxury kinoma, maisha ya kuponda raha au vipi bwana, ni maisha fulani hivi unyama full kupati tu. Tunafahamu kila ambacho huwa anakiposti Zari kwenye peji zake mbalimbali, lakini pia kwenye social networks mbalimbali ambacho huwa kinaendelea kuhusiana na Zari. Mara nyingi huwa akiposti anaonekana yupo kwenye sehemu fulani hivi za bata au vipi bwana. Naitwa Ima Mwafrika, hii ni Mwafrika Digital. Usiache kusubscribe, lakini pia kutoa maoni yako kwenye sehemu ya comment. Bye bye.